Karibu sasa. Bibi ya juu kabisa.
Faida nyingine ya mfumo huu wa kilimo ni kuwa samaki wanaowekwa hapa hawatumii vigezo vinavyoshauriwa katika kufuga samaki kwenye mazingira ya kawaida. Hii ni kwa vile mazingira yaliyomo hapa ni ya hali ya juu na hewa pamoja na vyakula vimerutubishwa kabisa. Hii husaidia mkulima kuvuna maradufu au hata zaidi kwa muda mfupi kuliko kawaida.
Kwa hivyo tunaweza kuvunja ile sheria ambayo inasema uweke samaki 4 kwa mita 1 mraba. So hapa tunaweka kama samaki 50 kwa mita 1 mraba, kwa sababu samaki amepatiwa yale mambo yote anahitaji, tukianzia na water quality na pia tunampatia chakula sawa.
Kilimo ni biashara ambayo watu wanafaa kuikumbatia kama biashara nyingine yote ile ili kupata faida kiuchumi. Ndio maana vijana hawa wanatoa mwito kwa vijana wenzao kujinyima starehe za mijini na kurejea mashambani ili tuweze kukuza uchumi wetu.
Nafikiri shida kwanza inaanzia huko shuleni. Unakuta kama punishment, mtu anaambiwa akalime shamba, akafyeke nyasi. Kwa hivyo watu wengi wanakuwa na hiyo mentality ya kilimo ni punishment, kilimo ni punishment. Lakini kilimo ndio iko na pesa na ndio rahisi.
Kwa hivyo kwa vijana wenzangu, tafadhali ni wakati ambao umefika tusahau mambo ya tai, tuvae gumboots na tujiunge na wengine.
Kwa wale ambao wanahisi kuwa mradi huu ni wa majaribio, basi mmepata mwaliko kutoka kwa wenyewe. Tembelea eneo la Injinia Kinangop Kaskazini na utapata kufahamu zaidi kuhusu elimu hii.
Kilimo ni biashara. Kama mtu haamini, aje hapa Kinangop, tutamuonyesha. Ataona na practicals, tunaziita practicals. Aje aone, tumuonyeshe vile tunauza, vile tunapanda, tutamuonyesha kila kitu na ataamini kilimo ni biashara.
Ni katika shamba lili hili ambapo vijana hawa wanaendesha kilimo tofauti cha samaki aina ya trout. Hawa ni samaki wanaofahamika kwa nyama yake tamu na pia nyororo.
Hii ni nini? Hiyo chap ndio main.
Hivi vidimbwi ambavyo tunasema pods za circular, kila moja ina uwezo wa kubeba samaki wakubwa, inabeba wale table size 5,000 5,000. Kwa hivyo niko na podi karibu 10 hivi, kwa hivyo nina capacity ya kubeba 50,000 ya table size.
Ni mradi ambao hunawiri vizuri iwapo eneo unakofuga ni lenye mazingira ya hewa baridi, kama anavyosisitiza mwalimu wetu na pia mkulima Kimani.
Trout anahitaji mazingira baridi, na tukisema mazingira baridi hapa tunaangalia temperature ya maji. Kwa hivyo anahitaji kuanzia temperature 12 hadi 18. Na
Taswira ya eneo wanalofuga samaki hawa ni ya kufurahisha. Chemichemi ya mkondo wa maji yanayoelekea kwenye mapipa yaliyojengwa kwa umbo la mviringo. Hapa basi tukafahamu kuwa hata sehemu ndogo ya ardhi inaweza kuwekezwa mradi huu.
katika huu ukulima, ukubwa wa shamba hautambuliki kabisa. Kile kitu tunachoangalia ni maji. Kama hii ni kuota moja, na hii kuota kuna mambo mengi sana yanavyoendelea. Kwa hivyo ukiwa hata na ile tunaita one point ambayo unaona imeweza kubeba hivyo vidimbwi zote, utaweza kutumia ukulima kabisa wa kutosha. Ile kitu mkulima tu atahitaji hapa ni maji. Kuna wakulima wengine ambao wameenda juu zaidi kwa sababu ya space, wamejenga hata nyumba ikawa na ghorofa. So wanakuwa na samaki chini na wengine juu. Bado hiyo ni kuutilize space.
Changamoto ya wale wanaofuga samaki hawa ni kuwa hawazaani katika mazingira ya kawaida. Hivyo basi wao wametumia ujuzi walionao kuanzisha maeneo ya kuangulia mayai ya samaki hawa ili kuweza kuwafikia wakulima wengi iwezekanavyo.
Unachagua mama na baba wale wazuri, wazuri wenye afya. Wakiwa tayari wanakuonesha dalili. Hiyo inabidi sasa utaalamu kabisa. Utaona yale yule yuko tayari, unamtoa mayai, na yule wa kiume tunamtoa ile tunaita milt. Then after hapo unachanganya. Unafanya ile tunaita sasa fertilization. Baada ya muda wa siku 29 watakuwa wamepitia stages kadhaa ambazo sasa wataweza kuangua.
Anapotimiza miezi 9, basi anakuwa yuko tayari kutaga mayai ya kuanguliwa.
Hivyo basi, unaweza kufuga samaki hawa kwa minajili ya faida zake maradufu.
Oda yangu ya kwanza ya hao samaki wakubwa inaenda kwa hizi hoteli za kitalii. Ni kwa sababu wageni wetu wanaotembea kutoka kule Europe wanapenda sana kula hao samaki. It's a delicacy.
Faida ya kwanza ni hiyo ya kuwauza kama kitoweo, na ya pili ni ile ya kuwatumia kuendeleza kizazi, yani breeding.
Unaweza sema wewe utakuwa unakuza wale watoto, una breed wale watoto. Unapata kwa baada ya miezi 3 huyo anafika fingering na huwa anakuwa kwa 3 inch. Akiuza wakati huo tunamuuza shilingi 36 hadi shilingi 45 kwa moja. Na samaki moja anakupatia mayai 1000. So ni kusema hivi, kwa samaki moja kuna uwezekano akupatie 36,000.
Hayo ni mapato ya hali ya juu kwa mkulima, na bila shaka wengi wetu tunatamani kupata faida kama hiyo. Sasa basi, kwa watu walio kwenye sehemu zenye mito ya maji safi, yaani maeneo karibu na milima, hii ndiyo nafasi yenu kujifunza kutoka kwa jukwaa letu lenye ukwasi wa mafunzo.
Kwa hii mimi naweza ambia wakulima, kama uko karibu na mlima ambao unaweza pata yale maji kutoka kwenye mlima ama yenye mazingira hayajachafuliwa, unaweza kufuga salmon ama trout.
Je, kuna uwezekano wa watu kutoka maeneo mengine kusoma kutoka kwenu, Bwana Kimani?
Ninafundisha wakulima. Kuna sana sana group za vijana ambao wamejitegemea. Kutoka Mlima Kenya nina vikundi kama vitatu. Hapa Thika niko na vikundi 4, na Aberdare area hii yetu ya Nyandarua County niko na vikundi 3. Na wote nimewafundisha kutoka ile ufugaji, ile uwindaji haramu wa samaki hadi sasa wameingia katika ukulima sambamba wa samaki ya salmon na imewafaidi. Na pia tunawatafutia soko. Tuna hizi hoteli za watalii ambazo salmon inauzwa kwa wingi. Kwa hivyo hii ni naweza kuita kwa lugha ya Kimombo, it is a cash cow.
Ni matumaini yangu kuwa tumeweza kutosheleza kiu yako mkulima mwenzetu katika makala ya leo. Hata hivyo, huenda wenzetu wanalo neno moja au mawili ya kutoa kama ushauri hasa kwa vijana wetu.
Huu ni mradi ambao vijana wakiufanya unawapatia faida ya haraka haraka wakiendelea kusoma. Na pia kuna jambo lingine kwa wale ambao wanasunguka mradi wowote wa samaki hii ambao wako karibu na, yani ile community. Tunasema it is a bio indicator. Huyu samaki ndio aishi kwa maji, anaonyesha hayo maji ni mazuri na mazingira yako sawa, kwa hivyo pia anachunga mazingira yetu. Ile desturi ya kusema ati ukulima hufanywa na watu wazee tuondoe katika mawazo yetu kabisa, ili tujenge taifa yetu. Kwa hivyo kazi zipo, swali ni kuwa tuko tayari kuitumia.